Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya tatu ya Darubini. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Gideon Mbuvi almaarufu Mike Sonko ameelekea katika mahakama ya michezo ya bara la Afrika mjini Cairo, Misri kupinga kuondolewa kwa Kenya katika michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN baada ya kubwagwa na Madagascar katika robo fainali.
Katika ombi lake, Sonko anadai upendeleo na utovu wa nidhamu wa waamuzi, akidai mabao mawili halali ya Kenya yalikataliwa kimakosa na hivyo kuinyima fursa timu hiyo ya taifa kuingia nusu fainali ya kipute hicho.
Katika hadhi za mahakama zilizowasilishwa Agosti 24 mwaka wa 2025, Sonko anadai kuwa mabao mawili yaliyofungwa na Kenya yalifutiliwa mbali kimakosa na kwamba yalikuwa halali, hali ambayo ilisukuma mchuano huo kuingia kwenye penalti na kusababisha Kenya kupoteza kwa njia isiyo ya haki. Mike Sonko anawashutumu waamuzi na wasimamizi wa mechi kwa upendeleo wa wazi wa kuipendelea Madagascar wakati wa robo fainali ya CHAN mnamo Agosti 22, ambapo anadai mabao mawili yaliyofungwa na Kenya yalikataliwa kimakosa, huku maafisa husika wakikosa kukagua matukio hayo kupitia VAR au kutafuta maoni kutoka kwa manahodha wa timu na makocha jinsi inavyotakikana na sheria za CAF. Katika malalamishi yale, gavana huyo wa zamani anataka kubatilishwa kwa mikwaju ya penalti nusu fainali kati ya Madagascar na Sudan inayoratibiwa kusakatwa Agosti 26 mwaka huu isitishwe na wasimamizi wa mechi hiyo wasimamishwe hadi pale suala hilo litakapoamuliwa. Sonko anataka CAF kubatilisha matokeo ya mchezo huo, kuagiza mechi ya marudiano au vinginevyo kuipa ushindi Kenya. Litua Debra, Darubini.